Hapo ndiye tutaenda naye mpaka mwisho. Mr. Speaker, mimi mada nataka kuongea juu ya hii mada. Je, kati ya ODM na UDA gani imebenefit kwa hii broad base? Mr. Speaker, kusema tu kweli, UDA imemeza ODM. Sababu gani? Mr. Speaker, sijawahi ona kutoka 2017 ama 2007 ODM saa hii wajatoa candidate Kisii. ODM saa hii hata huko Western wajatoa candidate. ODM saa hii imebakia tu kabila moja tunatoka naye hapa Lake. Unapata Wakisii wataki. Waluya wanasema enough is enough. Na Ruto, sababu gani nasema Ruto ni smart? Kusema tu kweli.
Angalia kamera.
Omos, wewe hujui siasa, nyamaza ndugu yangu.
Hajui siasa aje, na yeye ni mwanasiasa akili.
Lazima sasa time imefika, lazima tumwambie watu kweli. Hatutaki TikTok this time round because tumebaki na 2 years. Mwambie watu kweli, kama mtu anataka kuenda aende.
Ni kampuni yako.
Sababu gani nasema Ruto ni smart?
TikTok ni kampuni yako.
Ruto by election iko hapa hapa kwa kina Gideon Moi Baringo. Ruto amechukua watu wake, amekaa naye chini, akamwambia wewe achia mwenzako, na ulikuwa na pesa ngapi ulitumia yote? Nilikuwa hata kama nimetumia 20 million, chukua pesa yako, support mwenzako. Ulisikia watu wakipigana hapo? Hakuna. Just go to Malava. Ruto akaita hao watu wake, wakakaa naye chini, wakanegotiate kila kitu, akaweka poa. Go to Kasipul. Umeona nini? Umeona nini? Vita tupu. Jaluo anapigana Jaluo mwenzake, kama ni kisu, kama ni panga na rungu. Watu wanalia wanasema enough is enough. Party ijali watu wake. Ruto ako poa. Na I'm telling you the truth, watu wetu kutoka naye Nyanza.
Songa songa, angalia kamera.
Wewe usiku wa manane nyamaza. Nikimalizia nasema hivi. Saa hii hata Ruto achene Raila Amolo Odinga. Sikudanganyi, Ruto anaweza simama, anaweza simamisha mtu wake Nyanza na faulu. Na Raila hawezi simamisha mtu wake Rift Valley na pate MP. UDA inaweza pata MP hapa Nyanza. Saa hii ukienda Homa Bay wanasema 10 bila break. 10 bila break nani anasema? Ni Ruto. Saa hii Jaluo ako hapa. Raila akiachana na Ruto saa hii, Ruto ako na capability ya kucontrol Lula. Sababu gani? Ile disease alipeleka Central, amepelekea watu wetu. Na watu wetu waoni. Kazi yao ni 10 bila break. 10 bila break. 10 bila break na kuna kitu. Ruto amekuja kukula watu.
Kama Moi alikula 24. Moi alikula 24.
Ruto ana wewe nyamaza.
Wewe.
Ruto amekuja kumaliza hii party. Sababu gani? Saa hii hata Gachagua amegain hata kuliko Raila Amolo Odinga kwa hii broad based government. Sababu gani? Ukiangalia party ya Gachagua, Mr. Speaker, party hajamaliza hata 8 months. Na kila mtu anajua DCP ni nini. Leo hii hakuna hata mtu anataka kusimama na ODM. Ukimwambia watu wanataka nini? Nataka kumwambia watu waje. Mr. Speaker, the reason why hata Raila Amolo Odinga saa hii ni 2-3 weeks Raila Amolo Odinga hajawahi onekana akitembea hata akikuwa kwa gym. Wale watu wamefanya Raila Amolo Odinga saa hata kama yeye ni mgonjwa, ni hii cartel wako kwa ODM. Cartel akina Gladys Wanga, akina Opondo Kaluma, akina Junet, au ni cartel wanadepend kwa mzee ako na 80 years and above. Saa hii baba yako na mama yako amekusomesha mpaka wakakupea kazi, bado unapigia mama yako simu hadi ya kutumia pesa kutoka nyumbani. Hiyo ndio kitu wanafanyia Raila Amolo Odinga. Sasa hii wanataka nini? Bila Raila Amolo Odinga hawezi weka mkutano, waliweka tournament.
Si mimi, angalia kamera hivi.
Umeshaona, enda huko tumia akili. Mungu wa wewe.
Waongeleshi wewe. But waongeleshi yeye bwana. Waongeleshi yeye bwana.
Mr. Speaker, inapata kama ODM ilileta tournament hapo Mombasa. Hapo Mombasa walikuwa watu wawili. Wanasanyana huko, wanakaa huko. Nikiingia Homa Bay, Homa Bay. The same road hakuna kubeba mkono ya mtu. Homa Bay, Luoland si Buganda Kingdom.
Ayego.
Ukikufa baba yake akikufa ni hadi mtoto yake inakufa. Anachukua. No way. Luoland si kama kwa King Mswati 1, King Mswati 2, King Mswati 3. Enough is enough. Mambo ya kubeba mkono ya mtu. Beba mkono ya bibi yako akikupea kitu. Hakuna, tumechoka naye. This time round kila mtu anabeba msalaba yake akiingia kwa debe. Kama ufanyi kazi ndugu yangu nyumbani.
Ukifanya kazi tutakujali. Na hata huko kwa Ong'ondo Were, huyo Boyd Were, ndugu yangu, sioni kama unakula, waachia roko.
Kweli kweli.
Na ni hivyo tu. Waachie mwenzako afanye. ODM.
Nyumbani.
Umejua sasa tunaharibu mambo ya time because time tuliagree jana tunamaliza saa ngapi? Saa 1. Na nataka tufuate sheria ya bunge. Na kuna wale hawajaongea. Na pia tuko na wageni wawili hapa.
Wawili, wawili. Jaseme. Ng'ang'a.
Niko na wageni wawili hapa.
Hao wageni naomba waongee, ni familia ya Bob Njagi na ni marafiki zangu. Naomba waongee.
Ah, wewe endelea, endelea kwanza.
Ama niongee kwanza?
Endelea
Wacha niongee kwanza.
Mike. 1 minute.
Ongea doctor.
Niaje, niaje. Ah, niko.
Familia ya Bob Njagi wako hapa. Mimi nawatambua sana. Ningeomba muongee dakika moja. Wacha wageni wetu waongee dakika moja. Heshima tu.
Wabunge hamjambo? Bunge power. Bunge power. Sisi tunawapenda sana na tunaheshimu taratibu za hii bunge. Tumekuja hapa kuwakumbusha kwamba kuna ndugu zetu, ndugu zenu, Wakenya wenzenu ambao wametekwa nyara kule Uganda.
Kweli.
Na inapofika wakati wa shida tunasahau mambo ya SHA, tunasahau mambo mengine, kwanza turudishe boma yetu pamoja.
Kabisa kabisa Kweli mama.
Ndio hivyo. Tunajua umoja ni nguvu, utengano ni udhaifu. Sasa hivi Bob Njagi ametekwa mara ya pili.
Ni ukweli.
Nicholas Oyoo ni mara yake ya kwanza kutekwa nyara.
Nicholas Oyoo
Na tunapopanga maandamano au mikakati yoyote, Nicholas Oyoo atokeagi popote. Ye ni mtu wa sheria, kutoa petition kotini. Lakini Bob, si unajua akisema twende ni tunaenda.
Tunaenda Bob Njagi siku zote.
Sasa nyinyi nawaomba toe sauti pia, kina Nuru ndugu yangu hapa, toeni sauti, Ruto asikie.
Kweli lazima.
Toeni
Museveni! Museveni! We Museveni! Wabronegi.
Tulipopanga kusimamisha mambo yote Kenya ili finance bill isikizwe, mambo yalisimama. Sasa tunaomba tusimamishe kila kitu mpaka hao Wakenya wawili wapatikane.
Kabisa.
Sisi tumelia ya kutosha, ni siku 10 sasa na hao vijana hawajapatikana, Na serikali inaendeleza biashara zake kama kawaida.
Ndaongelea hiyo.
Watu wetu wameshikwa Uganda.
Hamna taarifa yoyote waziri wa mambo ya kigeni ametoa. Hawa ni watu ambao wako na watoto wao, wako na familia zao kama sisi hapa vile tulivyo.
Ni ukweli.
Imagine 9 days hakuna mtu anajua mahali huko.
It is unfortunate.
Kwa hivyo wanabunge, tukisema tutokee tuende tuulize mambo ya Hojo Bob Njagi na Nicholas Oyoo, tunawaomba mkuje.
Tutatokea.
Kabisa.
Tutakuja.
Tutakuja.
Mpaka Uganda.
Bora mtume
Bunge power. Bunge power. Majina mimi naitwa Florence Kanywa.
Sikia, sikia, sikia. Sikia, order, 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 order.
Mimi leo niko hapa tu kuwasihi kwa sababu ya hilo jambo la abduction.
Ya Bob Njagi.
Nishajiintroduce. Mimi naitwa Florence Kanywa.
Okay.
I am the Women League Leader Free Kenya Movement.
Correct.
Na tuko hapa kuwasihi kama wabunge wa Kenya wenzetu tushirikiane kuhakikisha tunapambana mpaka hao watu wetu waachiliwe huko wako Uganda. Na najua bunge la mwananchi ikishikana tutatetemesha mpaka shughuli zitasimama mpaka
Tutawa free. Lazima mama.
Lazima wache watu wetu.
waachiliwe. Aluta continua.
Aluta continua.
Asanteni.
People power.
Museveni aende masiende. Museveni aende masiende. Museveni aende asiende. Museveni ni mwizi. Museveni ni muuaji.
Nataka niongee
Kutafuta pesa ni ngumu bro.
Niwekee hii. Acha niongee na Kizungu hii maneno.
Asante sana Mr. Speaker. Kwa majina ni Kamau wa Kisumu, one term.
One time siku zote.
Mr. Speaker, nataka niongelee hii mada. Nataka nianze na mama mmoja, mheshimiwa mmoja. Aheshimu wanaume. Huyu mama aheshimu wanaume.
Gani huyo?
Si ati kazi yake yeye akipanda juu ya magari ni kutusi tu wanaume. Nadhani mliona hapa, huyu mama anaitwa Gladys Wanga.
Ukweli.
Huyu mama anaitwa Gladys Wanga.
Ni mama mjinga sana.
Mkiona clip alisema acha tu Mr. Speaker, najua ni mbaya lakini ningeomba tu niseme juu yeye pia alisema mbele ya watu.
Sema.
Gladys Wanga alisema atafinya makende ya Rigathi Gachagua.
Ndio hiyo.
Simuliona?
Semaje hivyo?
Simuliona? Simuliona? Unaona? Sorry wewe Gladys Wanga. Gladys Wanga mali huko. Heshimu wanaume. Huwezi kuwa unadharau bosi wetu. Unaona? Wewe Gladys Wanga mali huko. Heshimu wanaume. Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua.
Kweli.
Ukidharau bwana yako, huwezi dharau Gachagua.
Ukweli.
Gachagua si rika yako, si rika ya bwana yako.
Ukweli. Ukweli.
Bwana yako ameandikwa kazi na Ruto.
Ukweli.
Gachagua kuna kazi yake yake. Hata Gachagua anazalisha bwana yako, anakulisha na familia yako yote. So Wanga, kama umedharau watu wa ODM, unalishwa hapo kwa ODM, huwezi dharau Gachagua hivyo.
Mwambie.
Mimi iliniuma.
Mwambie.
Wale iliniuma.
Mondo ameharibu ODM.
Na mwenye ameharibu ODM ni Gladys Wanga. Mwenye anauza tiketi ya ODM ni Gladys Wanga.
Kabisa.
Anadharau watu sana. So huyu Gladys Wanga amehaya watu, apeleke watu Kasipul, asif Aroko si wa Kasipul.
Hapo ya Makende bwana.
Wala Aroko hajazaliwa Kasipul. Aroko mwenyewe kwa hajazaliwa Kasipul. So mkianza kuhaya watu, mnaenda kuhaya watu. Na Aroko pia ni muuzaji, na amezaliwa hapo Kasipul, mama yake anatoka Kasipul, baba yake anatoka Kasipul, akazaliwa Kasipul. Alafu mnamdharau. Alafu huyu mama ako na courage mbele ya wanaume.
Imagine.
Sifuna ako hapo, gavana ya Mombasa ako hapo, anashika microphone mbele ya wanaume.
Yes. Imagine.
Ati nitafanya makende ya Gachagua.
Anaingia kwa makende ya Gachagua.
Seriously.
Anaingia kwa makende ya Gachagua.
Seriously. Huyu Wanga anatumia akili kweli? Wewe Wanga, Wanga, wewe mwanaume wako alala wewe kesho lini? Unaona Gachagua si malaya kama wewe.
Kweli, kweli.
Gachagua si malaya kama wewe Wanga. Unasikia? Bibi ya Gachagua ni pasta.
Pasta, tena bibi ya Gachagua.
Gachagua mwenyewe ni pasta. Gachagua hajaua mtu. Vile unaua watu wa Homa Bay.
Amedharau wanaume sana, amedharau wanaume sana.
Ukiona wewe unaua watu wa Homa Bay, Gachagua hajaua mtu.
Gachagua ni mweupe kama baba.
Hajaiba mtu yeyote. Wewe kama bwana yako lala wewe kitambo. Gachagua kuna bibi yake kila siku.
Yes!
Unasikia? Ilifanya hii kitu iliniuma by the way.
Ni uchungu.
Na imefanya nikadharau wakina Sifuna. Kama Wanga msichana mdogo anaongea ujinga mbele ya Sifuna, party leader. Na Sifuna ako hapo. Inamaanisha wakina Sifuna hawajaitahiriwa. Hao wanaume wa ODM hawajatahiriwa. Imeniuma.
Sifuna ametairiwa bwana.
Juu Gachagua ni mwenye anafaa kupewa heshima yake.
Wewe.
Gachagua anafaa kupewa heshima yake. Na sasa mbona Wanga anaongea hivyo mbele ya kina Sifuna? Si Wanga anaongea kwa chini chako. Si Wanga mchapo.
Sifuna finya Wanga.
Sasa kama ni hivyo, Sifuna itafute kiboko, achape nao Wanga hii kesi. Kama ni wanaume, wapewe ule msichana kiboko. Na huyu Wanga tolewe hapo.
Kuna ile kiboko ingine ya mwanaume.
By the way, Wanga amedharau watu wa Nyanza.
Moro yani.
Huyu mama amedharau watu wa Nyanza sana. Mimi na speaker sina ubaya, lakini nasema Wanga mali huko. Wewe mwenyewe umeharibu ODM, lazima uende hiyo ODM yenu kama ni ngumu. Asante sana, Mungu akubariki.
Asante sana.
Chapa chapa hiyo makende yake pia.
One time, mtu one time.
Mimi nafanya kazi gani? Hiyo kazi mimi siwezi sema hapa, mimi siuzangi bangi. Na Ali Hassan Joho, wewe ni drug dealer na unajua drugs zikiuzwa hapa Kenya zinauzwanga chini ya maji. Ni kitu watakangi watu wengine wajue. The same wanaharibu watoto wa shule na madrugs, na walimu hawajui na wazazi wao watoto hawajui. Kwa hivyo we kiongozi, enda ubadilishe hiyo tabia yako. Najua hiyo ndo main economic activity yako, hakuna kazi ingine unajua. Maneno wanasiasa kuuzia wananchi drugs, hiyo kitu iishe. Ukiangalia ndugu yako pale, ye pia drugs imemharibu. Mara mingi unamkuta kule kwa fence anavuta yake, kwa sababu hana kitu ingine maana ya kufanya. Kwa hivyo wanasiasa, maneno ya kuuzia wananchi drugs hatutaki hiyo. Kiongozi unapaswa kuongoza wananchi kwa mfano mzuri. Kama huwezi tu rule vizuri, kama Ali Hassan Joho huwezi rule wana Mombasa vizuri, usituuzie bangi. Na najua after hapa mtanikujia, mkuje tu. Mimi hakuna mtu mwenye naogopa. Kiongozi, chapa kazi yako vizuri na hakuna mtu mwenye atawapinga. Tuko upinzani kwa sababu ya ujinga yenyu na takataka yenyu ya kutosikiza ground. Wanasiasa, sikizeni wananchi. Ali Hassan Joho, badilisha hiyo tabia yako, na mko wengi na najua hadi watu wenyu wa mkono. Asanteni.
So today we are going to celebrate his birthday. So I'm going to lead the choir. As the teacher, I'm going to lead the choir. I'm going to start. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Babu. Happy birthday to you. How old are you now?
I'm 20 years.
How old are you now?
I'm 20 years.
Happy birthday to you. Bunge power! Bunge power! Babu siku zote, babu siku kwa sababu babu ako na sababu, babu ako na nini?
Zote. Hakuna sababu.
Thank you wanabunge. Now let us go.
And Babu is my senior counsel. My senior counsel, happy birthday. You are 20 years. Continue to move.
Sawa sawa.
Thank you. Of health, Aden Duale. In this nation, we have got the constitution. And chapter 6 of the Kenyan constitution is talking about leadership and integrity. So if you've been given a chance to have an office, if you are not competent, you are not suitable, and you are not accessible, then you will not deliver to the Kenyans. So, Mr. Aden Duale, we are telling you that if you cannot deliver to the Kenyans, whereby doctors, the nurses, cannot be given their refugees, whereby they need to be good, they need to have good salaries, then automatically you are going to make Kenyans, Kenyan children, Kenyan women are going to die because of you. So as I read that case, let me go back to the education sector. As you know, I'm a human activist. Mi natetea walimu ambao hawajapata kazi. Na leo mada imekuja kuhusu walimu wa JSS na walimu wa primary. Tumeona katika hili nchi yetu, tumeona walimu wa JSS wanataka wakuwe kivyao. Wanataka ile kitu inaitwa autonomy. Naye walimu head schools of the primary schools wanakataa, wanataka wakuwe na JSS. My friend, let us just argue ya kwamba hata sisi tunajua hakuna siku unaweza changanya walimu wa primary, watoto wa primary na watoto wa secondary. Si mnajua kama hao wako na degree, how comes and now they are being put together to be with ECD teachers, to be together with primary teachers? We want to have what we call differentiation, whereby if you are a graduate, let you be in high school. If you are a P1 teacher, let you be in primary section. My friends, let me also say, in this nation, education sector imezorota. There is a lot of confusion in that you find even the primary from ECD, walimu wa ECD, they are not being paid. They are not being employed. When you go to higher education, lecturers wanagoma. Sasa kuna problem. We have got a huge problem in the sector of education.
And the person who brought this problem, I've heard many people are saying here about Matiang'i. Matiang'i ndiye ameleta hii CBC. Yeye ndiye ameleta hii confusion. So if Matiang'i anataka kuwa president ya hii nchi, hatutakubali ama mtakubali? Kwa sababu yeye ndiye alileta hii CBC na hii CBC kuna changamoto. Ukienda upande ushago kuna watoto ambao hata hawajaona stima. They don't understand even digital learning because hawana hata smartphone. Na hiyo ni the same same country. Ikiwa unataka watoto wako waingie hata government school, lazima you have to bribe, you have to bribe. Meaning there is a problem, there is shortages of teachers. There is a great confusion in the education sector, whereby now we request the government of today, Dr. Samuel Ruto, we are telling you this, we've had the Nat Union coming out and telling Kenyans that all teachers to sing one, to sing two term. I'm telling you, Mr. U, haitawezekana. Kuna walimu wengi ambao thousands of teachers ambao hawajapewa kazi. Watoto unayo wapati ile education ile inaeleweka. Kwa hivyo tunasema hivi, hakuna two term penye OU anasema. OU we fight for teachers ili walimu waajiriwe. Wachana maneno ya JSS. JSS ni kazi ya Kelly Misori. Otherwise, Mr. Speaker, I rest my case by saying this: autonomy, JSS teachers should be their own.
Amemaliza.
Leo hii Kenya hii katika education system hakuna mwalimu yoyote ambaye ana head any learning institution in Kenya mwenye hana degree. Nimesikia watu members wakiongea hapa sana, and I want to make things into perspective. I want to make it very clear. Nataka kuambia Wakenya, leo hii hakuna mwalimu yoyote ambaye ana head any primary school in Kenya mwenye ako na certificate. All teachers, all the head teachers in primary school, they have a degree. Mr. Speaker, if you have been listening and you have been following all the current affairs of this country, you may realize kwamba hata leo hii TSC imesema kwamba any principal or any head teacher of a primary school in Kenya, you must have a master's degree. Na mtu anakuja kuambia hapa mwalimu wa primary school ni mwalimu wa certificate. Shame on you. And I want to tell you very clear. Enda kwa shule yako, mtoto wako anasoma, enda uulize head teacher wako ako na nini. Hata utashangaa kupata ako na PhD. That's number one. Number two, Mr. Speaker, JSS wako na haki. Wako na haki kutafuta kuwa na kitengo chao kama JSS, Junior Secondary School. Lakini huwezi kuta kutuambia kwamba ati kwa sababu wao wako na degree, they must be their own, wastahili kuwa chini ya mwalimu wa primary. Mwalimu wa primary ako na master kuliko hata ule mwalimu wa JSS. Mwalimu wa JSS ni mwalimu wa junior secondary, ako na diploma in education. Mwalimu wa primary, teacher primary school ako na master's degree. Can you shame on you? Stop what you are thinking. Your argument unataka kutengeneza hapa, it lacks research. Go and make research about education. Come we make an argument with you. Not just such kind of argument about unataka kutengeneza hapa, Mr. Speaker. Number two, Mr. Speaker, tunaongea kuhusu kubeba watu. Mr. Speaker, wakati tulikuwa na rallies ya William Samoei Ruto, the same same people ambao walikuwa hapa ambao tuko nao hapo sasa wanaongea, walituambia kwamba William Samoei Ruto hana watu, anabeba watu, anajaza kiwanja. Mr. Speaker, tukijaza Murang'a wanasema tumebeba watu kutoka Nairobi. Tukibeba Kakamega wanasema tumebeba watu kutoka Nairobi. Leo hii at the same same people wanasema kwamba Gladys Wanga amebeba watu kutoka wapi? Homa Bay akapeleka Kasipul. Mr. Speaker, that kind of argument we should stop it. Let us make an argument ambayo iko na positive na tutangaze kwamba which argument are we making. Tutakutana kwa debe. Hii Kasipul ambayo mnatupigia story hapa ati watu wamebebwa. Wananchi wa Kasipul constituency wataamua who should be their leader, not us making an argument here. Mtu akuwa amebebwa amepelekwa pale pengine hana kura, the people of Kasipul wataamua. Tuko pale Malava. People of Malava, they will decide nani ambao anataka kuwa kiongozi wao. Kama ni Seth Panyako, kama ni Mr. David Indakwa, they will decide. Lakini argument nyingine ambayo nataka kutuambia, Mr. Speaker, we can't make about it. About drug trafficking, Mr. Speaker, tulichagua William Samoei Ruto. And I want to tell the people of Kenya where the problem is. Wakati tulichagua William Samoei Ruto ambaye ni kiongozi alichaguliwa Wakenya wote ama Wakenya wengi, tulikubaliana kwamba tutahakikisha kwamba kuna usalama wa wananchi wa Kenya. I want to ask my party leader, my president William Samoei Ruto, Hakikisha kwamba wale watu ambao waliingia kwa serikali yako wanataka kutuharibia jina, au watu unaweza wang'oa katika ndani ya serikali. We are so many people who supported the UDA. We are so many people who supported the government. We are here, we want jobs. Kama mtu ako kwa serikali mwenye astahili kufanya kazi atoke, kwa sababu hatuwezi kuwa na watu kwa serikali ambao wanataka kuhusishwa na mambo na dawa za kulevya. We don't want to destroy the Republic of Kenya or the young people of this country, the so-called Gen Zs, with the drugs from the people. Kwa hivyo nataka tuwaulize wale viongozi ambao mnataka kuingia katika uuzaji wa dawa za kulevya, mnauzia vijana, tafadhali enda uzie jamii yako, enda uzie familia yako, wachana wa Kenya tafadhali. Weka na kazi ambayo ulipewa, tafuta pesa ya haki, wacha kutafuta dawa za kulevya za kuharibu wa Kenya. I want to ask the president, tafadhali kuwa mkali na simama na sheria za Kenya. We have enough laws in this country ambazo zinalinda sheria, zinalinda mambo na trafficking in this country. Nataka ifuatiliwe. Nikimalizia, Mr. Speaker, nataka kuaddress mtu mmoja anaitwa Bwana Khalwale. I want to tell Mr. Khalwale, wewe ulichaguliwa na chama ya UDA Kakamega County kama senator. Leo hii unataka kujifanya kwamba you don't work with the terms of the UDA. Wewe umeamua kwamba unataka kwenda katika upinzani. 2020, 2017 ulifanya ujinga ukaanguka. Just the way mjinga mwingine anaitwa Malala amefanya ujinga, amepoteza kila kitu. Bwana Khalwale, wewe kama umetoka kwa UDA, tafadhali ondoka uende. Jiva nimesema we are so many in UDA, we want jobs. We kama umechoka, tafadhali resign from the chief whip of the UDA. Resign hiyo kitu, hiyo kiti kaa kando. Enda kwa upinzani, pigia Seth Panyako kampeni huko. Hii zote kutoka kuambia kwamba hatuwezi pigia Seth nani Ndakwa kura.
Hatuwezi.
Tafadhali wewe toka na uende kwa chama ya mbolea. Ingia chama ya mbolea, pigia ule Seth Panyako kampeni yako. Hataki ujinga kwa UDA. Na William Samoei Ruto, kwa nini unasubana huyu mtu? Huyu mtu should go long time ago.
Speaker time.
Kwa hivyo nataka kuambia bana Khalwale, tafadhali kama amechoka aende atafute kiti chake ugavana kwa chama ya upinzani.
Speaker time.
We have no problem with him.
Thank you, mwalimu.
Thank you, Mwalimu. You have spoken well. You have spoken well. Hey, teachers.